Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa wale wote ambao wananifuatilia, naitwa Mr. Kileleni, almaarufu Mr. Kileleni, na leo nataka niongelee kuhusiana na issue ambayo tunasema ni controversial. Nikisema controversial namaanisha kuna baadhi ya watu wanaichukulia hiki kitu ni sahihi, lakini wengine wanakichukulia hiki kitu sio sahihi. Why nasema hivyo? Sababu ninasema hivyo kwa sababu ni kitu wanaita ni janga, ni kitu mtambuka. Hapa tunazungumzia insurance. Insurance kwa Kiswahili tunasema bima, na hapa specifically nazungumzia kuhusiana na bima ya maisha. Kwa hiyo hivi karibuni kuna mwenzetu ambaye amepatwa na umauti, amefariki. Kwa tumepata msiba, watu ambao tulisoma naye advance, anaitwa Engineer Dickson. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba baada ya yeye kufariki, ni kijana mwenzetu, unajua baada ya kufariki ameacha familia yake. Kwa hiyo kuna mwenzetu ambaye ni mwakilishi wa darasa letu ambayo tulisoma nayo, akaongea na baba yake. Baada ya kuongea na baba yake, baba yake akawa analalamika, yes, anashukuru Mungu kwa mchango labda ambao tuliompa na nini kwa sababu ya mazishi na vitu kama hivyo, lakini akawa analalamika kwamba ameacha watoto wawili. Sasa kuna mtoto wake mwingine ambaye ni mdogo, kwa alikuwa anahitaji msaada wa kufanyaje, wa kusomeshwa. Kwa hiyo hapo ndo linakuja swala la bima ya maisha. Inabidi tueleweshane ili tuweze kuelewa. Bima ya maisha ipoje? Bima ya maisha inafanya kazi moja nzuri sana. Kazi yake inayofanya ni kumsaidia mwanachama wa hiyo bima ambaye atakayekata na atakuwa analipia, kumuepushia na vitu mengine ambayo hayahusiki. Kwa hiyo mwanachama kwa mfano labda amepata ajali, hawezi kufanya tena kazi au amefariki, ile bima inaweza kukava familia yake ambayo ameacha. Na ndio maana nikasema hili swala ni mtambuka. Kwa nini nimesema mtambuka? Sababu kubwa ni moja. Kuna baadhi ya watu na imani zao pamoja na tamaduni zao na mila na desturi na vitu hivyo kama hivyo, hawaamini kwenye kuhusiana na mambo ya usia pamoja na haya ya bima ya maisha. Sasa anakuambia kwa nini uweke bima ya maisha? Kwa hiyo unajitabiria kifo, unajichuria kitu kama iko uchuro na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama wewe inakufaa ambaye unaona ni kitu kizuri, hebu fanya. Lakini kama unaona dini yako pamoja na imani yako inakuzuia kidogo kufanya hiki kitu, inaeleweka kwa sababu jamii zetu zipo hivyo. Shida kubwa ambayo tunayo, elimu ya bima hatuna. Yaani elimu ya bima hatuna. Na hii ndio inapelekea majanga mengi sana kwenye jamii. Lakini sasa hivi karibuni kuna bima zile za kila mwaka zinatolewa na watu wanachangia labda 70,000 elfu ngapi ili kwa ajili ya kukava mazishi. Kwa sababu tumeona hivi karibuni michango imekuwa mingi, kwa hiyo watu wengi wamekimbilia kwenye bima ili iweze kuwalinda na haya mambo. Mazishi pamoja na misiba siku hizi imekuwa ni very much expensive kuendesha. Kipindi cha nyuma ilikuwa michango tu ya kawaida inatosha, lakini kwa saizi ile michango hata ya wanajumuiya, wanajamii inakuwa ni midogo sana, haiwezi ikatosha. Yaani haiwezi kutosha hata siku moja. Sisi wengine tumeshafiwa, mimi nimefiwa na mzee na baba yangu mwaka 2018. Kwa hiyo niliona jukumu lile lote lilikuwa limeniangukia mimi. Ukifika pale msibani, uruhusiwi kulia, uruhusiwi kusalimiana na mama yako wala nini. Wazee wanakuchukua wanakuweka, bwana hapa sisi tumekaa siku mbili au siku tatu. Kwa kama sisi wengine tulikuwa tunakaa nje ya mkoa, yani mkoa mwingine. Kwa hiyo inabidi ina maana yake na kuchukua siku labda kusafiri, au wengine ambao wapo nchi za nje na kuchukua siku kusafiri, lakini msiba upo nyumbani pale. Kipindi chochote ambacho msiba upo, kuna watu wanafika pale, kuna watu waombolezaji, kuna watu wanatakiwa wapate huduma za pale. Sasa unadhani hizo huduma nani anazitoa? Hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo zikaja hizi insurance za kawaida, bima za kawaida ambazo baadhi ya mabenki na makampuni ya bima huwa yanashirikiana nao kutoa, ambazo wengine wanalipia 25,000, wengine 70,000, wengine 80,000 hadi laki hadi 200,000. Lakini hapa nazungumzia zile bima za maisha ambazo mtu unalipia kwa muda wa miaka 10. Mara nyingi zinakuwa miaka 10 mpaka miaka 20 mpaka miaka 30, inategemea na kampuni gani ya bima. Kwa mimi nitazungumzia kampuni mbili. Kampuni ya kwanza ni NIC ambayo National Insurance Corporation, pamoja na kampuni ya pili ni UTT-AMIS. Kwa wote ambao wananifuatilia wanajua kabisa mimi huwa ni mpenzi sana wa UTT-AMIS. Nimeelezea kuhusiana na vitu vingi sana kuhusiana na product zao na hivyo vitu. Hizi zote ni kampuni za serikali. Kwa hiyo sina affiliation yoyote nao, hamna kampuni inonilipa, nipo kwa ajili ya kutoa tu hii elimu ili kila mtu aweze kuelewa. Haya sasa, Kwa hiyo hizi kampuni bwana, uzuri wake ni mmoja. Kwa nataka niweke hii kitu ili watu waelewe. UTT AMIS wana mfuko unaitwa Wekeza Maisha. Wenyewe una limitation fulani, inabidi mzielewe. Bima yao ina limitation fulani. Limitation ya kwanza, wanalipa mwisho milioni 25. Limitation ya pili, wewe ukiwa na miaka 55 hauruhusiwi ku nani kitu. Kwa wanahitaji mtu ambaye yupo chini ya miaka 55. Kwa nini? Tunajua kuanzia miaka 55 kwenda mbele inamaanisha hapo upo wanaita susceptible, upo katika hali ile ya kuweza kuumwa na nini na vitu vingi ambavyo vinaendana na hivyo. Okay guys. Kwa hiyo mara nyingi sana ili kuweza kutoa hali yoyote ile ya sitofahamu kwenye haya mambo, mara nyingi ndio huwa wanaweka limitation hizo. Limitation maana yake ni vile kama masharti, vigezo na masharti kuzingatiwa kwamba bima yetu inakava mpaka sehemu hii hapa. Mwaka 2021 na wale wote ambao wameingia kwenye hii kozi ya Wekeza na UTT AMIS, tulifanya calculation tukakuta ili uweze kupewa milioni hiyo 25. Ikizidi haina tatizo, lakini wao hawalipi zaidi ya milioni 25. Kama kutakuwa na maelezo mengine utanipa hapo chini ya comment, sawa, ili uweze kuelewesha wengine ambao wanaangalia video ili uweze kuelewa. Ikizidi haina shida, lakini kama mtu amefariki amechangia hata miezi miwili, hata miezi mitatu, miezi minne, mwaka mmoja, miaka miwili, haujafikisha ile milioni 25, ukifariki familia yako italipwa milioni 25, sawa eh? Ikizidi hapo labda milioni 50, milioni 70, still bima ina cover mwisho milioni 25, kwa familia yako italipwa milioni 25. Labda kwenye vikao vile vya kila mwisho wa mwaka vya UTT AMIS watu wanaweza wakatoa mapendekezo kwamba labda hiki kiwango kiongezwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu inflation milioni 25 ya miaka 5 iliyopita au 6 au miaka 10 iliyopita huwezi kuifananisha na saizi. Kwa labda inaweza ikaongezwa mpaka ikafika milioni 50 au milioni 100. Hayo ni maoni ambayo wanachama wanaweza wakayaunga mkono na wao wanaweza wakayapitisha. Kipindi cha nyuma hii bima ilikuwa inatoa mpaka milioni 400. Na hisi sikumbuki kama inaweza kutoa zaidi hapo, lakini nilishaipata story ya kuna mtu ambaye alilipwa milioni 400. Lakini baadaye wakaja wakabadilisha hiyo system. Kwa hii ni kwa UTT AMIS. Guys, kuna kampuni nyingi sana za bima. Zipo zingine kampuni binafsi zina package nzuri zaidi ya hii. Mimi nimeelezea hii tu. Kwa hiyo kama wewe utalipa milioni ngapi milioni? Kwa wale ambao hawajui calculation gani ambazo zinapigwa ili iweze unahitaji kiasi gani ili uweze kuweka hii hela, utani check ili niweze kuunganisha kwenye kozi ya UTT AMIS. Gharama yake ni ndogo sana, unaweza kujifunza, ni kozi nzuri sana ili uweze kujua. Kwa hiyo sasa hebu turudi kwa NIC. NIC wao wana package zingine tofauti ambazo ni nzuri sana kwa mtu wa kawaida ambaye anahitaji kujua, anaweza akawapigia simu. Mimi sina affiliation yoyote, mimi hawanijui wala wao siwajui. In short, hiyo ni kampuni ya serikali, kwa hiyo tunaijua kama ni kampuni, lakini sina uhusiano nao wote. Unaweza ukapigia simu, namba zao za simu hizi hapa, kuna application zao kwenye Google and kuna Apple Store pamoja na Google Play Store. Unao uwezo kufanya hiko kitu na ukawauliza. Hizi insurance guys zinasaidia sana hizi bima za maisha. Kwa hiyo watakuelewesha unatakiwa uchangie kiasi gani. Kuna wengine mtu anaweza kaeka labda milioni 100 kwa miaka labda 10 au miaka 20, inategemea, lakini nyingi inakuwa na miaka 10. Kuna mwingine anaweza akawa anachangia kidogo kidogo kila mwisho wa mwezi, labda 200,000 au 100,000 au 50,000 au 10,000 au laki, wao watakwambia ni kiwango gani, and then mnaweza mkakaa chini ukauliza sasa hii bima yangu inakavaje. Kuna bima zingine zinakava mpaka watoto. Kwa hiyo kama hilo janga limetupata sisi kwa nani ambaye alikuwa ni schoolmate wetu au classmate wetu, inamaanisha kama angekuwa na hii bima wale watoto wangekuwa covered, kwamba labda wame covered, wanakuwa covered kwa miaka labda mpaka labda wanamaliza form 4 au wanamaliza chuo. Bima hizo zipo. Kuna bima hizo zipo bwana, watoto wangu wawe covered hivi. Watakwambia unachangiaje na utaratibu watakupa. Kwa hiyo ni kitu kizuri guys, inabidi tueleweshane. Hizi bima zipo nyingi, makampuni yapo mengi. Kwa mimi nilikuwa na shauri wengine muanze na haya, na najua kuna watu wengi sana ambao wameshakata bima kubwa. Wale wote ambao wanashangaa hivi ni vitu vya kawaida. Kwa nchi za wenzetu bima ni kitu muhimu sana. Yaani karibu kila sehemu huwa inakatwa. Kuna baadhi ya watu wao wanasema hii ni scam, kwamba wao wanaiba hela za watu. Umeona? Lakini kuna wengine wanaona kabisa umuhimu wa hiki kitu. Tunajua hata katika bima ya afya umeona jinsi gani inavyosaidia wananchi. Gharama za matibabu zinakuwa kubwa sana, ile bima ina cover, maana yake ni kuchangia, watu wanachangiana.
Okay guys, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nataka niwaelekeze watu leo kuhusiana na bima ya afya. Lakini kabla sijamaliza, kuna kitu nimesahau. Kuna hii nani fulani kwenye kitabu changu cha Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1 niliwaelewesha hawa hapa ambao ni wanaitwa Rockefellers. Hawa the Rockefellers bwana, kulikuwa na Marekani hapa Rockefeller. Marekani kulikuwa na nani hizi family empire mbili kubwa. Kuna wale Vanderbilt family pamoja na Rockefeller, lakini wale ndio walikuwa na hela nyingi kuliko the Rockefeller, ila wao hela zao ziliisha, na hisi tunaelewana, ziliisha kwenye fourth generation, yani mzao wa nne, zile hela zao zote ziliisha. Lakini hawa Rockefeller family mpaka leo hii bado ni empire, yani business empire. Umeona? Kwa hiyo niliandika kwenye kitabu changu cha Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1, hii hapa sura ya 7, Empire, how to establish a business dynasty compared to the Rockefellers. Yani dynasty ni kama sijui tunasemaje. Okay. Lakini ni kama tuzungumzie kama empire. Kwa hiyo wao walichofanya walikuwa wanatumia njia moja hivi inaitwa the waterfall method, ambayo inachukua kila mwanafamilia. Mfano kama una watoto watano, sita, wanne, watatu, wawili, wote wale wanakuwa na bima za maisha. Zile bima za maisha zinawekwa pesa. Zikiwekwa pesa, ile pesa nyinyi baada ya kwenda kuweka benki mnaiweka mule, kwa sababu ile nayo inatoa returns. Kwa mfano hawa NIC wana asilimia ngapi? Wana asilimia 7. UTT wao ndio hiyo asilimia 10 kwenda mbele, 12 kwenda mbele. Kwa hiyo wanachofanya, wanaruhusiwa kwenda kukopa kwenye zile bima zao. Kwa hiyo wanatia mpunga mwingi and then wanaenda kukopea kwenye bima. Kwa mtoto akifariki, ile bima inaenda kukava, inalipa bado. Kwa hiyo ndo waliendelea kukua hivyo kwa kutumia bima za maisha. Umeona watu walivyokuwa wana akili, walivyotumia hizo bima vizuri, mpaka saizi ile empire haija fall, bado wanaendelea kuwa na pesa nyingi na mabilioni ya pesa wapo ambayo yana cover kila mtoto akizaliwa ina cover, kila mtoto akizaliwa na cover. Kwa hiyo iko ni kitu kimoja wapo, na wale wote ambao hawajui hiki kitu mimi nimekiandika kwenye kitabu changu cha Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1. Nahisi kuna baadhi ya watu wamejua hiyo issue, kuna wengine wameshawahi kuiona, lakini nawaambia tu kwamba iko kitu kinawezekana. Hata NIC wanayo, nahisi na bima, kampuni zingine za bima wanaweza wakawa nayo. Kwa UTT hawana hiyo ya kukopa, lakini NIC kwa sababu ni kampuni ya bima, especially ni bima tupu, wana iko kitu. Okay guys, have a nice day. Thank you very much. Thank you.